Okay, karibu tena Mkongwe Farm. Sasa leo nitaenda kukufundisha jinsi gani ya kutengeneza pesa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ndani ya mwezi mmoja. Kila mwezi utengeneze milioni 1 kwa kupitia mtaji wa kuku 25 tu, kuku 25 peke yake. Sasa kaa na mimi mpaka mwisho. Hapa naenda kukufundisha kutokana na uhalisia wa shamba, sio mahesabu ya kwenye karatasi. Maana watu wengi wanakuwa wakielekeza watu kwa kupitia karatasi. Hesabu zote za karatasi huwa biashara yote ukifanya kwa karatasi, kwa maandishi, yaani unaandika tu inalipa sana. Lakini tukija field sasa, tuko shambani kwenye uhalisia, huwa matokeo yanakuwa sivyo. Sasa mimi nataka nikupe takwimu kwa uhalisia wa soko lilivyo na pia kwa uhalisia wa kuku wenyewe wakiwa shambani kabisa kama hivi unavyowaona hawa kwetu. Sasa hapa tuna kuku 25, lakini kuku 25 tuna majogoo watatu na mitetea 22. Cha kwanza, uhalisia kwanza unaotakiwa kufahamu wakati unatengeneza faida hii. Kwa kawaida mitetea ambao ni machotara au mitetea wa kienyeji huwa hawawezi kutaga kila siku wote. Sawa eh? Kwa kawaida huwa tunachukua, ukitaka kupiga hesabu nzuri kwenye uhalisia huwa ni 50% ya kuku wako. Kama una kuku 100, basi kwa siku kama ni machotara utakusanya mayai kuanzia kuku mayai 50 na kuendelea. Sawa eh? Inaweza ikawa kataga 60, 70, 80, inaweza katokea, lakini mara nyingi sana kuku wa machotara huwa wanataga, akitaga leo kesho anaruka anataga kesho kutwa. Asilimia kubwa inakuwa hivyo. Lakini wafugaji wengi huwa wanaongea uongo na kuambia tu kwamba wanataga kila siku kila siku kila siku. Kwa machotara na kienyeji mara nyingi inakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo bora ujue uhalisia, tuende kwa hesabu za uhalisia ili ujue nini unaenda kukiexpect kukipata huko mbeleni. Sawa. Hapa kwa hiyo tuna kuku 25, kwa majogoo watatu, mitetea 22. Kwenye mitetea 22 tuna uwezo kupata mayai 11 kwa kila siku. Mayai 11 kwa kila siku. Lakini wakati mwingine huwa wanazidi kutokana na chakula na namna unavyowafuga. Wanaweza wakazidi wakawa 22, lakini ukashangaa wanapata mayai mpaka 17, 18, hiyo inatokea sawa. Lakini kunavyopiga hesabu asilimia kubwa, hesabu yoyote isipokuwa kuku wa mayai special wa mayai. Kuku special wale wa mayai kabisa na wenyewe pia huwa hawatagi 100%. Mtu akikwambia mimi na kuku wa mayai wanataga 100% ni muongo 100% huyo. Mara nyingi ni 80% na wachache sana ni wafugaji mmoja kwenye 100 ndo wanaoweza kufikisha 90% na, lakini wengi wao ni 80% na ndio wanao taga. Kama ana kuku 100 mayai anapokota mayai mpaka 80, 80 na 70 na, lakini sio 100 kulingana na idadi ya kuku. Huo ni uhalisia kabisa. Kama unataka kuamini, nenda shambani kwa mfugaji anayekuambia mimi natoa kuku na kuku 100 wanatoa mayai 100 kwa siku, nenda kahakikishe uone, sawa? Huwa sio hivyo. Kwa hiyo hapa tunategemea kupata mayai 11 kwa siku kutokana na mitetea 22, japokuwa yatazidi, lakini tunaweka maximum minimum kwamba ni 11 kulingana na hesabu za uhalisia zilivyo. Sasa 11 kwa kawaida kwa mwezi, kwa sababu kwa wiki utakuwa unahesabu tuseme hata 10 10, kwa wiki utakuwa unapata mayai 77 mpaka 70. Sawa, kwa wiki moja. Kwa kuku kutaga mayai 10 mpaka 11 kwa siku kwa kuku 22. Kwa hiyo utapata mayai 77 mpaka 70. Lakini kwa mwezi ni mayai 280 mpaka mayai 310. Sawa, kwa mwezi mpaka mayai 310. Hiyo ni kwa mwezi mmoja. Haya, hesabu nyingine ya uhalisia. Kwenye uhalisia mtu akikupigia mahesabu ya kukuambia kwamba tunakusanya mayai kwa mwezi, unataka kutengeneza faida. Kama faida ile ni ya unapata kwa kuangulisha faranga, huwa hesabu hizo zinakuwa ni za mdomo tu, kwenye uhalisia haziwezekani. Kwa sababu mayai ya kuku ambayo yako fertilize huwa yanafanya vizuri ndani ya siku 7, yasizidi siku 7. Kwa hiyo ukisema kwa mwezi nitakusanya mayai 200, 300 afu ndo niweke kwenye incubator kwa mara moja, yale ya wiki 3 za kwanza ulizokusanya yote yataharibika. Kwa hiyo tunachokifanya sasa kwenye uhalisia, kila wiki tunachukua mayai. Kwa mfano wameanza kutaga Jumatatu, mimi kila Jumapili naweka mayai kwenye incubator. Kwa hiyo kila Jumapili nitaweka mayai 70 mpaka 77 mpaka 80 kulingana na idadi ya kuku waliotaga kwenye incubator. Kwa mayai 10 10 ni 70, kwa mayai 11 11 ni 77. Kwa hiyo nitakuwa naweka mayai 77 kila Jumapili.
Nachukua mayai 77 naweka kwenye incubator. Yasizidi siku 7 ili yawe salama na yaweze kuanguliwa. Kwa hiyo wiki ya kwanza nitaweka 77, wiki ya pili nitaweka 77, tayari nakuwa na 100 na kama 54. Sawa eh? 100 kama na 54. Kwa hiyo hiyo 154 ndani ya wiki mbili. Wiki ya tatu kuku anaanguliwa na siku 21, nitaweka mayai mengine 77. Lakini wakati naweka ile 77, wiki ya tatu kuna ambao watatoka. Kwa hiyo ili uende vizuri na hesabu zangu unazokupigia za kutengeneza milioni 1 kwa mwezi, unatakiwa uwe na incubator ambayo ina uwezo wa kubeba mayai 280 au mayai 300. Ukiweza tafuta incubator inayoweza kubeba mayai 300 na kuendelea, sio chini ya hapo. Kwa sababu tutakuwa tunaweka lakini sio kwa wakati mmoja, ni 70 na 70 kila wiki. Kwa hiyo wiki ya kwanza utaweka mayai, wiki ya pili utaweka mayai, wiki ya tatu wakati unaweka mayai utatoa na wale vifaranga wa kwanza watakuwa wameshafikisha wiki tatu tayari kuanguliwa siku 21. Yai la kuku linaanguliwa siku 21. Sasa hesabu za incubator. Hapo nimekupigia hesabu za mayai, hesabu za incubator. Watu wengi wanaouza incubator wanasema incubator zao zinatoa asilimia 99, 98. Asilimia 99, na mimi nikwambie tena uhalisia mwingine ni uongo. Sawa eh? Incubator nyingi zinafanya vizuri asilimia 80 plus. Lakini huwa hazifiki 99 wala 98. Hiyo ni uongo. Asilimia kubwa watu wanakuwa wanadanganya watu. Incubator nyingi zinatoa asilimia 80, 80 plus, inaweza ikafika asilimia 90, lakini sio 99, ni ngumu. Hicho kitu hakiwezekani kwenye uhalisia sasa wa soko. Mtu anayeuza mashine za incubator atakwambia hamna, wanatoka asilimia 100 kwa sababu ni biashara. Kwenye uhalisia haiko hivyo. Mimi hapa nakufundisha uhalisia, sikupake mafuta kwa mgongo wa chupa baadaye uteseke. No, nakufundisha uhalisia. Kwa hiyo kwa mfano sisi tunaweka mayai 70 kwa kila wiki. Tunategemea 77. Tunategemea kupata vifaranga kuanzia 50 mpaka 60 kwa kila wiki. Kwa hiyo tutapata vifaranga sana sana 60, 60 plus kwa kila wiki. Hayo mayai 10 na au 20 yana uwezo wa kuharibika. Sawa, kulingana na ufanisi wa mashine. Kwa mara nyingi ni 60, 60 na 50 na 60, 60 na inacheza hapo. Sasa namba ambayo mimi nitakupa ambayo ni constant ambayo mara nyingi itatokea kwako ni kama majogoo umeweka range nzuri kama mimi nilivyoweka majogoo ni watatu mtetea 22, range hiyo ni nzuri. Kwa hiyo jogoo mmoja anaenda ana save mtetea labda 7, hiyo ni nzuri, wasizidi 8 9, sawa. Kwa hiyo utajikuta hapo sasa unapata vifaranga 60 kwa wiki. Kwa baada ya wiki tatu, ile wiki ya tatu inafika, utapata faranga 60 wa kwanza. Wiki inayofuata utapata vifaranga 60 wa pili, kwa sababu kila wiki unavyoweka mayai utakuwa kila wiki kuna vifaranga unawatoa. Wiki ya tatu utapata vifaranga tena 60. Wiki ya nne utapata vifaranga tena 60. Sasa wale vifaranga walioanguliwa mara ya kwanza, maana hapo itakuwa ni 60 60 60 60 mara 4, 240. Vifaranga 240. Sasa mimi nakupigia hesabu ambazo ni normal tu. Tuchukulie sisi au 240 kwa sababu huuzi 240 kwa mara moja. Ni kila wiki utakuwa una vifaranga 60 ambao wanafikisha mwezi. Kwa kila wiki utakuwa na vifaranga 60 ambao wanafikisha mwezi na una vifaranga 60 ambao wanaanguliwa. Sawa eh? Tafsiri yake tukija kwenye kuku sasa wenyewe, tukija kwenye hawa kuku wenyewe, kwa upande wa kuku wao wanaendelea kutaga kama kawaida. Lakini kwa upande wa vifaranga, kwa sababu mbegu hii ni ya sasso, imechanganyikana na sasso. Sasso kwa kawaida huwa akifikisha miezi miwili anauzwa, anafikisha kilo 1.5, kilo 1.5, 0.4, 0.6, wanacheza hapo. Huo ni uhalisia wa soko, na soko huwa linachukua sasso wa miezi miwili ni shilingi 12,000. Sehemu nyingi karibia zote Tanzania ukienda, sasso wa mwezi miwili ni shilingi 12,000. Lakini sisi hatuwauzi kwa miezi miwili, tunawauza kwa mwezi. Mwezi ni shilingi 7,000, 5,000. Sehemu nyingi inaanzia 5,000 mpaka 7,000 mpaka 6,000 inacheza hapo, lakini minimum ni 5,000 akifikisha mwezi mmoja. Kwa vifaranga wa mwezi mmoja ni 5,000. Hapo guys, tunaona giza laingia, kuku wanaingia ndani.
Sawa, ni 5,000. Kwa hiyo utapiga 5,000 mara 240. Ukipiga 5,000 mara 200 ni milioni. 5,000 mara kwa na ile 40 inakuwa 200,000. Kwa hiyo hapo unapata 1,200,000. Sawa? Lakini kwa sababu utakuwa unauza kila wiki vifaranga 60, sio kwa mwezi mara moja, kwa sababu kila wiki ndio utakuwa na vifaranga wanaoingia wapya. Kwa hiyo kila wiki vifaranga 60 ukipiga mara 5,000, sawa, 6 mara 5 ni ngapi? Ni 30. Kwa hiyo ni 300,000. Utakuwa kila wiki unapata 300,000 kila wiki. Sasa hizo 300,000 tatu za kila wiki ndo tunazipigia hesabu kwa mwezi sasa. Itakuwa ni 1,200,000. Unachokifanya sasa, ile 1,200,000, faida yako wewe ni 1,000,000. Ile 200,000 inarudi kwenye kuwahudumia hawa wengine chakula. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza faida ya 1,000,000 kwa mwezi kwa kupitia kuku 25 peke yake. Kwa mafunzo mengine ambayo yanauhalisia, ambayo yanahusika field moja kwa moja, sio kwa kalamu na karatasi peke yake, tuna group pia la WhatsApp. Kwenye group letu leo kujiunga ni bure, utapata mbinu na tekniki mbalimbali za kufuga kuku na za kutibu kuku na za kufanya kuku wako waweze kukupa matokeo yale unayoyataka. Link ya group iko hapo chini kwenye description, au chukua namba zetu za WhatsApp au comment, nitakutumia linki. Linki kujiunga ni bure. Karibu. Hapa tunatoa mafunzo kulingana na uhalisia. Tunasemaga kwamba ufanyabiashara au biashara yote kwenye karatasi, mtu akikupigia hesabu unalipa sana, lakini ukija darasani kwenye uhalisia wenyewe sasa ndo unafuga au ndo unalima hicho ulichoambiwa, utaona tofauti. Sasa sisi tunafundisha kwenye uhalisia, sio kwa makaratasi. Karibu sana.